Ebana, unaambiwa Yanga Azam zaingilia usajili wa Simba, wakati Simba Sports Club ikitajwa kuwa karibu zaidi kuipata saini ya mshambuliaji wa Zanaco FC Moses Phiri. Imeelezwa kuwa Yanga na Azam zimeingilia dili hilo. Mshambuliaji huyo ambaye aliwatesa Yanga katika mchezo wa kirafiki katika kilele cha Wiki ya Wananchi ameonekana kuwa lulu kwa timu mbalimbali hapa nchini. Hivi karibuni ilielezwa kwamba Phiri usajili wake ndani ya Simba unakuja baada ya timu hiyo kuwa na mpango wa kuachana na nyota mmoja wa kimataifa ambaye ni Duncan Nyoni, raia wa Malawi, na nafasi yake kuchukuliwa na Mzambia huyo. Chanzo chetu kutoka Zambia kilicho karibu na mchezaji huyo kimeliambia Sport Extra kwamba baada ya Simba kuonekana kuwa serious katika usajili wa nyota huyo, Yanga na Azam nao wameibuka. Alinukuliwa akisema, unajua Phiri awali alikuwa anatakiwa na Yanga, lakini alishindwa kujiunga nao kwa sababu viongozi wa Yanga walitaka kumpa mkataba wa awali kisha asajiliwe baadaye, kitendo ambacho mwenyewe alikataa. Sababu kubwa ya kukataa mwanzo ni kwamba aliwaambia hawezi kusaini mkataba huo, kwani inaweza kutokea timu na dau kubwa zaidi ikamfunga kusaini. Akawaambia wasubiri mpaka dirisha dogo ambapo mkataba wake utakuwa umebaki muda kidogo kabla ya kumalizika ili wafanye dili. Usajili wenyewe wa dirisha dogo huko Tanzania unakaribia, hivyo lolote linaweza kutokea. Mbali na Yanga, hivi karibuni baada ya kutoa taarifa kwamba Simba wanamtaka Phiri, kuna kiongozi mmoja wa Azam alimpigia simu mchezaji na kumuuliza kama kweli anakwenda Simba, akamwambia bado, hivyo nao wanamtaka. Alipotafutwa mchezaji mwenyewe kuhusiana na hilo alisema ni kweli timu tatu Tanzania zinanitaka, chochote kitakachotokea nitawajulisha, lakini mpaka sasa bado hakuna sehemu niliyo saini.